Hello guys, assalamu alaikum. Karibuni tena katika chaneli yangu. Leo tutaangalia jinsi ya kupika chocolate cake aina ya pili ambayo inatumia mafuta. Hapo tuna unga gramu 245. Nimeshautia baking powder, baking soda na chumvi kwa mbali. Vipimo vyote nimeweka hapo chini kwenye description box. Tuna na kahawa au unaweza ukatia maji kikombe kimoja na maziwa kikombe kimoja na mafuta nusu kikombe na cocoa poda gramu 75 na sukari vikombe viwili ni sana gramu 400 na mayai mawili na vanilla kiasi unachopenda wewe, au unaweza ukaweka chocolate flavor. Hapa tunaunga kwanza, tutaanza kuchanganya vitu vikavu vyote. Tunaunga, nimeshautia baking poda kijiko kimoja na nusu na baking soda kijiko kimoja na nusu na chumvi gramu 3. Utaweka hapo cocoa poda kwenye huo unga, utaweka na sukari, kisha utachanganya vizuri ichanganyike. Halafu kwenye bakuli jingine utaweka sasa vile vitu vya majimaji vyote. Utaanza kwa kuweka mayai, kisha utavuruga kama hivyo, utayachanganya kwa kutumia whiski. Keki hii naipenda, ni nzuri, haina haja kutumia mashine, unatumia tu whiski, yani mchanganyiko kama hivyo. Halafu sasa utaweka maziwa, kisha utaweka chocolate flavor, yani ladha ya chocolate. Halafu utaweka ile kahawa, kama hupendi kahawa utaweka maji. Halafu sasa utaweka mafuta, kisha utaendelea kuchanganya vizuri ichanganyike. Halafu sasa hapo utaweka ule mchanganyiko wa vitu vikavu, utauweka wote, kisha utachanganya kwa kutumia whiski. Mchanganyiko wako uchanganyike vizuri, yani rojo la keki lichanganyike vizuri. Utachanganya hapo. Baada ya kuwa umeshakwisha changanyisha vizuri, rojo letu litakuwa kama hivi. Halafu utamimina kwenye tray ya kuchomea keki kama hivyo, kisha utaenda kuichoma. Baada ya muda keki yangu iko tayari kama hivyo unavyoiona. Pembeni imeachia, katikati haichezi chezi. Nitaiacha ipoe. Baada ya hapo keki yangu tayari imeshapoa. Sasa nitaitoa kama hivyo. Kwanza nitaanza kwa kutoa pembeni, halafu nitaitoa kwa kuipush kama hivyo. Wow, keki ndo kama hiyo unavyoiona, ni nzuri, inavutia. Uweza ukaiacha hivyo hivyo ikapoa, ni sawa, au unaweza ukaigeuza. Mimi nitaigeuza ipoe kabisa kabisa. Asanteni kwa kuangalia video yangu, natumai mmeenjoy na mtajaribu recipe hii. Msisahau kusubscribe kwenye chaneli yangu. Mpaka siku nyingine.